Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wasahbihi wa man wala. Insha Allah, kama nilivyoshauriwa na ndugu zangu kuhusu kufuatilia masaili ya mwezi kama vile tulivyoweza kufuatilia mwaka jana, na hasa kuhusu masaili ya kuonekana mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kutabiri na katika hisabu. Insha Allah, alfaqir ila Allah taitahidi kwa kutumia matla ya Lamu. Alfaqir ila Allah, mara hii Shaaban ya mwisho imenipata Lamu, kwa hiyo nimeona ni bora tutumie matla na hisabu za pale pale sehemu tulioko, kwa sababu Lamu ni katika matla ya Afrika Mashariki, twaingiliana na miji mingi, Malindi, Mombasa, na hata tuweza kushirikiana na nchi ambayo kwamba ni Uganda, lao watatuomba tufanye matla pamoja Afrika Mashariki kwa jumla. Nao Lamu ikiwa ni katika longitude 40.53 east na latitude yake ikiwa ni 2.16 south. Naam, inshallah kama tulivyoahidi kwamba tutafuatilia masaili ya mwezi, na kama tulivyotangulia kusema kwamba leo itakuwa ni tarehe 27, Jumamosi ya leo ni tarehe 27 Shaaban, na kesho itakuwa ni tarehe 28 Jumapili, na Jumatatu itakuwa ni tarehe 29, ndio tutaweza kuangalia mwezi. Naam, katika bahthi yetu kama tunavyoona kwenye screen kwamba Jumapili ambapo kwamba ni tarehe 11 Aprili kwetu itakuwa ni tarehe 28. Kama unavyoweza kuona ukifuatilia mshale wetu hapa katika screen, utaona kwamba leo Jumapili hapa Jumapili utaona kwamba ikielezewa kuhusu uonekanaji wa mwezi yenyewe, face ya mwezi, yani mwezi katika hali ambayo kwamba uko mwezi uko katika face ya waning crescent, yani bado haujamalizika, uko katika hali ile ya mwanzo ya kumalizika, iko katika nusu ya pili ya kumalizika, na imebakia digrii moja takriban, imebakia digrii moja ili uweze kumalizika kamili. Kwa hiyo tarehe 11 Jumapili itakuwa ndio mwezi waendelea kumalizika. Pia ukiangalia katika kuzama kwa mwezi utaona mwezi insha Allah siku ya Jumapili utazama mapema kabla ya kuzama jua. Mwezi utazama saa 12 na dakika 3 na jua litazama saa 12 na dakika 19. Kwa hiyo uwezekano wa kuonekana mwezi kwa wale ambao kwamba wataangalia mwezi siku ya Jumapili itakuwa ni kitu ambapo kwamba hakiwezekani, na Mwenyezi Mungu ajua zaidi, kwa sababu mwezi utazama mapema kabla ya kuzama jua. Tukiangalia picha ya pili ambapo kwamba ni ya Jumatatu, nao itakuwa ndio mwezi 29 kwa wingi wetu tunaofuata mwezi wa mwandamo. Utaona kwamba Jumapili ndio Jumatatu ambapo kwamba ndio tarehe 12 na kwetu ni tarehe 29 Shaaban. Utaona kwamba ndio mwezi umeanza kumalizika, umefika digrii ya sufur, umefika digrii ya sufur na waitwa new moon, yani mwezi ndio sasa ndio umemalizika kabisa, utaka kuingia hali mpya. Kwa hiyo Jumatatu itakuwa uwezekano wa kuonekana mwezi ni sufura, hakuna mwanga wowote wa mwezi, na japokuwa mwezi utachelewa kuzama, lakini itakuwa hakuna mwezi, itakuwa ni new moon, ni sufur. Kwa hiyo Jumatatu ndio mwezi umemalizika mwanga wake, waingia mwanga wa upande wa pili wa nusu ya kwanza, nao ni Jumanne. Jumanne ndio mwezi utaweza kutoa mwanga na kudhihiri, ambapo kwamba kwa daraja ya 2%, kwa daraja ya 2% mwezi utaweza kuonekana na watu wote wataweza kuona, kwa sababu mwezi utabakia mpaka saa 1 na dakika 24. Kwa hiyo Jumanne mwezi utakuwa uko mwingi sana na utakuwa wadhihiri, na kama tulivyoona kwamba Jumatatu mwezi hukuonekana, kwa hiyo haina budi kwamba Jumatatu tutakamilisha Jumanne yake tutakamilisha 30 jioni tutaangalia mwezi, na haina budi mwezi huo utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo si jambo la kuleta mizozo kwamba la, mbona mwezi ni mkubwa, kwa sababu mwezi umepata masaa 24 ya kuzaliwa tena. Kwa hiyo Jumanne ambapo kwamba itakuwa ni mwezi 30 ndio tunatarajia kwamba utakuwa ndo umeonekana na utaonekana dunia mzima, kwa sababu tutakuwa tumekamilisha 30 Na utaweza kuketi mpaka saa 1 na dakika 24. Kwa hiyo tutarajia kwamba Ramadhani itakuwa ni Jumatano tarehe 14 Aprili mwaka wa 2021. Naam, tukiendelea na hoja kamili ya kuonesha kujengeka mwezi, kama unavyoona kwenye ramani yetu kwamba tarehe 11 Jumapili, tarehe 11 Jumapili utaona kwamba ni unamalizika mwezi, na hapa kwenye alama ya blue tarehe 12 Jumatatu utaona ndo mwezi umeisha kwa kamili, kwamba mwezi umeisha kwa kamili kwa sufu. Na Jumanne ambapo kwamba tarehe 13 utaona mwezi kwamba umemalizika kijumla, mwezi umemalizika kijumla, na utaona kwamba Jumanne mwezi utakuwa umeweza kuzaliwa tena na utaweza kuonekana sehemu zote za dunia na watu wengi wataweza kuona na utaweza kukaa kwa masaa mingi. Na alfaqir Allah, tuangalie tena kiwapeleka tena katika picha nyingine ya ramani. Hii ni ramani ya kiufupi ya Sheikh Muhammad Ode akielezea mwezi utakavyoonekana siku ya Jumatatu, kwamba Jumatatu tukiuangalia mwezi kwanza tujue kwamba hii ndio sehemu ya mamlakatu Saudia Al-Arabia, Saudia, kwamba Saudia hawawezi kuona kabisa mwezi, hauwezi kuonekana Saudia kwa sababu ya hali ilivyo ya mwezi na angle iliyoko Saudia, itakuwa ni vigumu kuonekana mwezi Saudia. Ndio utaona hapa imeandikwa no color, kwamba not possible, hakuna uwezekano wa Saudia na Jazair yote pamoja na bara ya Asia na Australia kuona mwezi. Naam, tukija katika bara ya Afrika utaona kuna sehemu ya kala blue kuonesha kwamba haiwezekani pia kuonekana mwezi, labda kutafutwe, na pia itakuwa ni vigumu kuonekana mwezi. Kinyume na kala green ya mwisho wa ramani utaona kwamba uko uwezekano kuonekana mwezi, lakini itakuwa ishapita siku, manake paka mwezi ukionekana sehemu hizi za mwisho wa dunia itakuwa huku imeshaingia mtana wake. Kwa hiyo ni Jumatatu kwamba Jumatatu tutaangalia mwezi, lakini itakuwa ni vigumu kuonekana, na Jumanne insha Allah ndio mwezi utapatikana kwa 30, na Jumatano ndio tutarajia kwamba itakuwa ndio Ramadhani. Kama tukimalizia na Sheikh Manzur Ahmed akielezea kuhusu kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani, utaona hapa amegawanya dunia sehemu tatu. Ameweka sehemu ya kwanza, ameweka sehemu ya pili katikati, na ameweka sehemu ya tatu. Sehemu yetu ni hii ya katikati hapa ya Afrika pamoja na kipande cha bara Asia. Utaona kwamba wasema kwamba Ramadhani itakuwa ni tarehe 14 April, ndio itakuwa ni tarehe ya kwanza ya Ramadhani, na sehemu za Amerika itakuwa ni tarehe 13 April. Wao watakuwa kabla yetu sisi, lakini wao wakiuona mwezi itakuwa sisi tushaingiliwa na mtana wake. Na utaona kwamba sisi pamoja na sehemu za Australia na bara Hindi tutakuwa na tarehe moja ya tarehe 14 April, ambapo kwamba itakuwa ni Jumatano, ndio itakuwa tarehe ya kwanza Ramadhani. Mwenyezi Mungu atilie taufiki. Huu ni utabiri, na kama wanavyosema wanazuoni kwamba wanapotokea wa ulama wa kufuata mwenendo wa mwezi wakisema kwamba mwezi hauwezekani kuonekana tarehe fulani, basi lau watatokea watu wauone, utakataliwa kwa kuwa hauwezekani kuonekana. Kinyume na kuwa lau wanazuoni wa mwezi watasema mwezi uko, kisha tukauangalia kwa macho tusiuone, basi hata kama uko, fatwa za wanazuoni wasema kwamba sisi tutaendelea na somo. Lakini kama mwezi umeambiwa kuwa hauwezekani kuonekana kitabii, kivile Mwenyezi Mungu alivyoumba kila kitu kwa hisabu. Kama watu waseme kwamba jua litakuweko saa 6 za usiku, ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo mwezi kupatikana Jumapili na Jumatatu itakuwa ni kitu kigumu, na mwezi utaonekana Jumanne. Huu ni utabiri na kwa hisabu, na Mwenyezi Mungu afanya ufalme wake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Tuwatakia Ramadhan mubarak na saum makbul wa sallallahu.